Haribu kila jini la kuzimu lililovaa mwili. Ewe jini wa kuzimu uliyekamata maisha yangu, the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuzimu huna nafasi. Achia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafuta kabisa kila roho ya kuzimu. Achia mgongo wake, achia tumbo lake, achia miguu yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Amen. Jesus. The name of Jesus Christ. Awe na uzima kuanzia sasa hivi. Amen. Jesus Christ. The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus Christ. Jesus. Sikiliza, usiende kwa waganga, madawa hayo hayatakusaidia, na muda ninaokugusa dawa zote ambazo ulikuwa unakunywa ziache, uone Yesu kama atachelewesha. Utaona kabisa kila kitu kimekuwa vizuri. Hayo madawa kayatoe. Sikiliza, uko nani? Uko wapi? Unanimalizia. Kwambie dada hivi kwamba unapofanya biashara, si tayari umekuja hapa, mtegemee nani? So ile ya kusema chukua hiki dawa nenda, kwa nini dawa hiyo mnachukua ya nini? Mwenzako. Lakini unajua. Sikiliza, yani kwa Mungu hakuna kile cha kusema. Waswahili wanasema jisaidie nami niwasaidie. Sasa si uchukue dawa weke ndo sasa tayari, sababu ukiweka dawa wako wale wakubwa zaidi. Kwa hiyo inakuwa kama unazuia, kwa hiyo wanakuja kuiharibu biashara yako, alafu wanakufuata na kupiga na wewe.
Umeona? Kwa sababu vitu vyao vinakuwa kama vinaumia, lakini hauwezi ukaviua kwa sababu huna nguvu zozote za kichawi. Umeona? Wanakupa tu dawa, lakini umeona? Kwa sasa nenda pale, hayo maji yako ambayo umetoka nayo kayamwage mule, utaona wateja watakapokuja. Watakuja mwisho wa siku watasema tuuzie na unaona? Ni vitu ninyi wenyewe mnajichanganya. Haya, asante.